Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miujiza na kwa mambo mengi ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kusimama katika Ukristo wetu, kumfuata Mungu, kusali na kutenda mema. Kumfuata Mungu, kusali na kutenda mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo siku ya leo kutoka Matendo ya Mitume sura ya 13, tutasoma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 12. Basi Barnaba na Saulo walipokwisha tumwa na Roho Mtakatifu, walishuka hadi Seleukia, na kutoka huko walipanda meli hadi kisiwa cha Kupro. Walipofika Salami, walihubiri neno la Mungu katika masunagogi ya Kiyahudi. Yohane alikuwa msaidizi wao. Walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar-Yesu, ambaye alijisingizia kuwa nabii. Huyu alikuwa pamoja na Sergio Paulo, mkuu wa kile kisiwa, ambaye alikuwa mtu mwelewa sana. Sergio Paulo aliwaita Barnaba na Saulo ili asikie neno la Mungu. Lakini huyo mchawi Elima, kama alivyokuwa anaitwa kwa Kigiriki, alijaribu kuwapinga ili kumzuia huyo mkuu wa kisiwa asije akaigeukia imani ya Kikristo. Basi Saulo, ambaye aliitwa pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkodolea macho huyo mchawi, akasema, "Mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Sasa mkono wa Bwana utakuadhibu. Utakuwa kipofu na hutaweza kuuona mwanga wa jua kwa kitambo." Mara kila kitu kikawa kama ukungu na giza kwake. Akaanza kuenda huku na huku akitafuta mtu wa kumshika mkono amuongoze. Yule mkuu wa kisiwa alipoona hayo, aliongoka akawa muumini, akastaajabia sana mafundisho aliyosikia juu ya Bwana. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Natumaini mko wazima na tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya maneno ambayo nimeyataja kama kiini cha siku ya leo, wewe ni adui wa chochote. Je, uko na ile nguvu bila uoga kusimama na kuambia mtu wewe ni adui wa chochote kilicho chema? Wewe ni mchawi. Wewe Wewe ndio unagandamiza maendeleo. Wewe ndio unapinga mambo mazuri yasiendelee kutendeka katika mahali petu. Wewe ndio unakuwa pingamizi ya maendeleo katika jumuiya yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapotaja wachawi, tunapotaja watu wa nguvu za giza, tuko na hao watu wengi katika jamii, katika jumuiya zetu. Wao huinuka na kupinga chochote ambacho ni kizuri katika mikononi mwetu. Wanapinga aina yote ya mema katika maisha yetu. Wanapinga mambo mazuri yasitendeke katika maisha yetu. Wachawi hutumia nguvu zao za giza. Wachawi hutumia mipango zao, hawamtegemei Mungu. Hawamtegemei Mungu, hawana hofu ya Mungu. Kuna nguvu zao ambazo wanatumia ili kupinga chochote ambacho wanaona ni chema katika mikononi mwako. Wakiona kuna vile unaenda kubarikiwa, wanainuka na kupinga. Wakiona kuna vile baraka inaenda kuja katika mikononi mwako, wanainuka na kupinga. Wakiona kuna vile unaenda, njia zako zinaenda kufunguka, kazi yao ni kupinga. Kazi yao ni kuleta madhara, kuleta uchafu, kuleta mabaya, kufanya uteseke. Wao hufurahia wanapokuona ukiumia na kuteseka. Wao hufurahia wanapokuona ukiumia na kuteseka. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafurahia zaidi. Wanafurahia zaidi. Kwa hivyo siku ya leo, kwenye maombi ya leo, tunaomba Mungu, tunaenda kuweka kikomo kwa nguvu za uchawi. Tunaenda kuweka kikomo kwa mipango yote ambayo inainuka kwetu, inainuliwa dhidi yetu kinyume na sisi, kwa sababu wakitumia nguvu zao za kiuchawi. Hawa watu ambao wanategemea uchawi hawapendi sala, hawapendi maombi. Wao huinuka na kupinga maombi. Hata wanaweza simama na sababu zao. Unaweza fikiria wanapeana sababu, kumbe wao wameamua kupinga tu kazi ya Mungu. Wameamua kupinga tu kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wameamua kugandamiza kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ujue, tunapomtangaza Mungu, tunasimika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Wanapofanya vitu za uchawi na kutegemea uchawi, wanasimika ufalme wa giza. Sasa hizi ufalme mbili haziwezi zikawa pamoja. Hizi falme mbili haziwezi zikawa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi falme mbili haziwezi zikawa pamoja. Ndio maana watu ambao mpendi Mungu wanafanya bidii zote zao kuhakikisha kwamba wamezima kazi ya Mungu, kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu haisongi mbele, kuhakikisha kwamba wanagandamiza Injili, wanagandamiza huduma. Lakini leo tunataka tuwatambue Na wajue tunawajua. Na yeyote ambaye anainuka na kufanya vitu za kiuchawi kwetu, tunaenda kumnyamazisha siku ya leo. Jamani, tungekuwa tumefika mbali, lakini hawa watu wanaturudisha nyuma. Hawa watu wanarudisha watoto wetu nyuma. Hawa watu wanarudisha maendeleo nyuma. Hawa watu wanafanya mambo yetu ifanye nini? Ikwame. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafanya mambo yetu ikwame. Kwenye somo letu la leo tunaona Barnaba na Saulo walipokwisha tumwa na Roho Mtakatifu, walishuka hadi Seleukia, na kutoka huko walipanda meli hadi kisiwa cha Kupro. Cha Kupro. Yaani injili ya Kristo mfufuka inaendelea kutangazwa. Usicheze na watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu. Watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakupeleka mahali popote. Mungu anakufikisha kwa sehemu nyingi, kwa sababu amekujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Mimi na wewe, wana Padre Pio, Mungu anaenda kufikisha mahali pagumu, mahali ambapo utakutana na wachawi. Anataka akutumie wewe kuwanyamazisha. Anataka akutumie wewe kuweka kikomo kwenye kazi za kiuchawi. Anataka akutumie wewe kuonyesha ulimwengu kwamba Mungu yuko. Watu waache kutegemea nguvu zingine. Watu waache kutegemea vitu zingine ambazo hazisaidii. Tumtegemee Mungu. Tumtegemee nani? Mungu. Tukimtegemea Mungu, utaona mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Walipofika Salami, walihubiri neno la Mungu katika masunagogi ya Kiyahudi. Yohane alikuwa msaidizi wao. Kazi ya Mungu iliendelea. Waliendelea kuhubiri Kristo mfufuka. Waliendelea kuhubiri ushindi wake Mwenyezi Mungu kwenye mauti. Kristo alishinda mauti, hayumo kaburini tena, anaishi. Na ile nguvu ya resurrection, ile nguvu ya ufufuko ilikuwa inaendelea kutembea katika maisha yao. Ile nguvu ya ufufuko ilikuwa inaendelea kutembea katika maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Walitembea toka upande mmoja wa kisiwa mpaka Pafo upande wa pili, na huko walimkuta mchawi mmoja Myahudi aitwaye Bar-Yesu ambaye alijisingizia kuwa nabii. Tumsifu Yesu Kristo. Walimkuta mchawi mmoja Myahudi. Wayahudi ni ukoo wa Kristo. Alijiita aitwaye Bar-Yesu na alijisingizia kuwa nabii. Kuna watu wengi ambao wanajisingizia kuwa hata Wakristo, kuwa hata na huduma kwa mikono, lakini Ukiwachunguza, ukiangalia, ukweli ni kwamba wao ni wachawi. Hawafanyi, kama ni unabii sio wa Mungu. Kama ni unabii sio wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kama ni unabii sio wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hawafanyi unabii wa Mwenyezi Mungu, ni wachawi. Hawa watu wako kanisani. Kwa sababu unaposema mimi ni nabii, namaanisha wewe uko na mahusiano na Mwenyezi Mungu na kuna vile Mungu anakutumia. Na kumbe huyu ni mchawi. Amejaa giza, lakini kwenye uso amevaa unabii. Kwenye uso amevaa unabii. Huyu alikuwa pamoja na Sergio Paulo, mkuu wa kile kisiwa, ambaye alikuwa mtu mwelewa sana. Sasa mchawi alikuwa pamoja na mtu mkuu wa kisiwa, ambaye mkuu wa kisiwa alikuwa mwelewa. Alikuwa mtu mzuri, hana maneno. Sergio Paulo aliwaita Barnaba na Saulo ili asikie neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mkuu wa kisiwa yeye anawakaribisha, anawaita Paulo na Barnaba ili waweze kumhubiria. Paulo na Saulo ili waweze kufanya nini? Kumhubiria, aweze kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Lakini huyo mchawi Elima, kama alivyokuwa anaitwa kwa Kigiriki, alijaribu kuwapinga ili kumzuia huyo mkuu wa kisiwa asije akaigeukia imani ya Kikristo. Kwani yeye alikuwa na imani gani? Huyu mchawi ameanza kupinga kazi ya Mungu. Hataki wakina Barnaba wakuja kuhubiri. Hataki. Hataki kabisa. Hataki kabisa wakina Barnaba wakuja kufanya nini? Kuhubiri. Hataki wakuje kuhubiri. Mchawi ameanza kupinga. Tumsifu Yesu Kristo. Hizi vitu zinafanyika hata kwenye parokia zetu, kwenye maeneo zetu, wapi? Unaweza pata mtu ambaye anakaribisha maombi, kiongozi ambaye anakaribisha maombi, lakini amezingirwa na watu ambao wanatumia nguvu za giza, ambao hawataki maombi, hawapendi maombi. Watampa sababu zote ambazo wanaziona ili kuzuia maombi isitendeke katika hiyo parokia, katika hapo mahali. Sergio Paulo ni mtu mzuri, ni mtu mwelewa sana, anataka kujua mambo ya Mungu, lakini amezingirwa na wachawi, amezingirwa na watu ambao wameamua kutumia nguvu zingine, amezingirwa na watu ambao wameamua kufuata njia zingine. Sasa wanataka kupinga Barnaba na Saulo wasikuja kufanya nini? Kuhubiri. Watakupa sababu zote, watakuambia kama ni pesa tunaweza tukatoa tu mara moja, hatuhitaji mambo mengi, mara moja tu tunatoa hizo pesa, tutafanya chenye unataka. Tumsifu Yesu Kristo. Watafanya. Na anajua kwamba Sergio Paulo ambaye ni mkuu wa kisiwa, Yeye akigeuka, akiokoka na kumkubali Kristo, kisiwa chote kitafuata hiyo imani ndani ya Kristo. Na sasa watakuwa wamepoteza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati mwingine mnapoona watu wanainuka na kupinga mambo ya Mungu, anza kuwaangalia vizuri, misingi yao sio mizuri. Unapoona watu watakupa sababu zote za kuwafanya wasiwe na maombi, za kuwafanya wasihubiriwe, wachunguze. Utashangaa, utapata hawa watu misingi yao haiko kwa Kristo, na tunaishi nao, tunakaa nao, na wanazingira wakubwa wetu. Na wakati mwingine inakuwa vibaya sana wakubwa wetu wasikiliza. Inakuwa vibaya sana wakubwa wetu fanya nini? Huwasikiliza. Tusiwasikilize wachawi, watatupeleka vibaya, watatuongoza vibaya. Sisi ni watu ambao tumeona mwanga. Sisi ni watu ambao tumeona mwanga wa Kristo. Vile tumeona mwanga wa Kristo, basi tukatae giza. Na tukatae giza kwa kumaanisha tunakataa giza. Sio tunakataa giza lakini jioni mmeenda kwa watu wa giza. Sasa huyu mchawi anapinga kazi ya Mungu. Mchawi mmoja apinge kazi ya Mungu na tukubali? Hapana. Tunakataa. Wachawi hawatapinga kazi ya Mungu kati yetu. Kazi ya Mungu kati yetu lazima itafanya nini? Itaendelea, lazima itasonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Saulo ambaye aliitwa pia Paulo, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alimkodolea macho huyo mchawi. Napenda sana kile alichofanya Saulo au Paulo. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu, hakuenda kujificha. Alimkodolea, alimwangalia macho mabaya huyo mchawi. Akasema, mdanganyifu wa kupindukia na mlaghai wewe. Wewe ni mtoto wa Ibilisi. Tumsifu Yesu Kristo. Wachawi sio watoto wa Mungu. Huwezi kosa kumtumainia na kumtegemea Mungu na alafu useme wewe ni mtoto wa Mungu. Hapana, ni watoto wa Ibilisi. Na tunataka tuwatambue, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe sio mtoto wa Mungu. Kwa sababu gani? Hatuko nao pamoja. Wako kwenye vitu zao, wako kwenye giza lao, wako kwenye bahari yao, wanafanya vitu zao. Sisi tunamtumainia na kumtegemea Mungu. So Paulo anamkataza, wewe ni adui wa chochote kile kilicho cha kweli. Hawa watu wanapinga mambo ya ukweli. Hukomi hata mara moja kujaribu kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka. Mambo ya Mungu ikitaka kwenda vizuri, wanaingilia kati na kuilemeza. Wanaingilia kati na kuiharibu. Wanaingilia kati na kuivuruga. Tumsifu Yesu Kristo. Hivi ndivyo wanafanya. Wachawi wanapinga masomo ya watoto.
Wachawi wanapinga miradi. Ulianzisha mradi wako wakafunga, hawataki maendeleo. Wachawi wanapinga huduma ya Mungu. Wakipata unasali, unafanya huduma, watafanya fanya vitu zao ili wahakikishe kwamba wanataka kuzima hiyo kazi ya Mungu. Lakini saa hizi tumesimama na nguvu za Mungu. Mchawi hatasimama mbele yetu. Wapinga Kristo hawatasimama mbele yetu. Watu wa giza tutawamulika. Tutawamulika, hawataendelea kujificha. Tutawamulika, tutawamulika kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tutawamulika kabisa. Kila wakati kazi yao ni kupotosha njia za Mungu. Tusikubali watu wa kupotosha njia za Mungu waendelee kupotosha njia za Mungu na tumenyamaza tu. Hapana. Sisi sio Wakristo wa kulala hivyo. Na kumbukeni tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi ni wana Padre Pio. Kataa. Sali wachawi tuwakoseshe usingizi katika mtaa. Watu ambao wanategemea giza tunaenda kuwanyamazisha, watakosa usingizi. Tunaenda kusali. Sasa mkono wa Bwana utakuadhibu, utakuwa kipofu na hutaweza kuona mwanga na jua kwa kitambo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakawe kipofu, wasione tena, wasituone, wasione miradi zetu, wasione maendeleo yetu, wasione faili zetu, wasione mahusiano yetu, wasione maisha yetu. Wachawi na yani wakuwe kipofu, wasituone, hata wakitaka kufa na wakafe. Tuko na mamlaka ya kuwanyamazisha. Sisi hatuui mtu yeyote, sisi hatufanyi chochote kwa mtu. Sisi tunasema hivi, kama wewe ni mchawi, yakakupata yakukupata. Sisi hatujui ni wewe. Sisi hatujui ni wewe ndio unalemaza mambo yetu, wewe ndio umefunga watoto wetu. Sisi hatujui ni wewe. Sisi tumesema tu mwenye alifanya hizi vitu na ikampata ya kumpata. Kama imekupata wewe, shauri yako. Sasa mtu asikulaumu kwamba oh, umetuombea vibaya. Hapana, anaambia mimi napambana na wachawi. Kama wewe ni mchawi, basi na imekushika, chomeka, ungua. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunaenda kushika njia za Mungu, tunaenda kutenda mema. Kwa hivyo maombi ya leo, tunanyamazisha wachawi katika mitaa zetu, tunanyamazisha wachawi katika familia zetu, tunanyamazisha wachawi katika mahali petu pa kazi, wameinuka. Tunanyamazisha wachawi hata kwenye parokia zetu. Watu wanasimama ukifikiria tumesimama na kwa njia za Mungu, lakini hawako kwenye njia za Mungu. Hao ndio wanakuanga mstari wa mbele kupinga mambo ya Mungu, na wanakuanga karibu na wakubwa wetu. Tunaenda kuwanyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wasikukoseshe amani, wewe ni mtoto wa Mungu. Tunaenda kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha Roho wake Mwenyezi Mungu juu ya kila mwana Padre Pio. Naitisha na fire, naitisha na moto kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu, siku ya leo tumeona jinsi wachawi wanavyoinuka na kupinga wewe, wanavyoinuka na kupinga neno lako, wanavyoinuka na kupinga mambo mazuri, ukweli ambao ni wewe, wanavyoinuka na kupinga na kulemaza kazi ya Mungu, wanavyoinuka na kupinga maendeleo katika mikono zetu na katika familia zetu. Hawataki tuendelee, hawataki tusonge mbele, hawataki tuwe na chochote katika mikono zetu. Siku ya leo tunaposali hapa, huu moto ambao nimeachilia juu ya kila mwana Padre Pio, tunakusanya wachawi wote, tunawakusanya, tunawapiga kipofu, wasije wakatuona tena, wasije wakaona miradi zetu, washtukie tuko mbali. Tunavunja na kuharibu mambo yao, Tunavunja na kuharibu ratiba zao. Tunavunja na kuharibu nguvu zao za giza. Tunavunja na kuharibu chochote, any powers, nguvu zote ambazo wanatumia, tunaziharibu zote. Na yote ambao walikuwa wananuia itendeke kwetu na ikarudie kwao. Wanafunga maisha yetu, wanafanya tuteseke, wanafanya tuumie, wanafanya tuishi vibaya. Tunakataa hizo vitu. Tuna cancel hizo vitu zote in the mighty name of Jesus. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Mungu, tembea ukiponyesha na kufungua njia. Tuweke vizuri. Tuweke vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Tunavunja na kukemea mabaya yote. Tunavunja na kukemea nguvu za ibilisi. Tunavunja na kukemea vitu zote za kishetani. Chochote ambacho hakijatoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Wachawi hawatatumia nguvu zao kwetu. Tunajizingira na moto wa Roho Mtakatifu. Hata wakijaribu kuturushia chochote na kikaishe nguvu. Waliojaribu kufunga maisha yetu, tunajifungua na nguvu za Roho Mtakatifu. Watoto wetu tunawafungua, miradi zetu tunazifungua, kazi zetu tunazifungua. Watu mopone na mpate amani, hawatatupinga tena. Natangaza baraka katika mikono, baraka katika afya, baraka katika kila jambo ambalo tunafanya. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio, tuombee nguvu za kupambana na wachawi katika maisha yetu, katika mtaa wetu, katika parokia zetu, mahali pote tunaishi tunapambana nao. Mama Bikira Maria, tuombee tuweze kupata kuwa washindi dhidi ya hawa wachawi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde na Mungu awakinge na bato shetani. Kweli tunapambana na wachawi. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.